Kwa majina ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assemblies. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023 imenipendeza nizungumze na wananchi wa Tanzania, lakini pointi ya kwanza, nina kila sababu ya kumpongeza IGP, Jenerali wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspector General Wambura. Nimeona clip yake akizungumza kwa habari ya uwepo wa nia ovu inayofanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu. Lakini naomba niwaambie Watanzania, wananchi na watu mbalimbali, ninamjua vizuri kabisa IGP Wambura katika utendaji wake. Namba moja, IGP Wambura si mtu wa kukurupuka. Ukiona amefungua kinywa chake kuzungumza moja mbili tatu, tayari amejiridhisha na ana kila kitu. Kwa hiyo yawezekana kuna baadhi ya Watanzania wamesimama ili kushabikia mambo wasiyoyajua. Naomba tu niwasihi mkae mbali na kila kelele zinazosemwa. Tanzania ni nchi ya amani. Watanzania hatuna uhitaji wa kutafuta amani popote. Watanzania tuna uhitaji wa kuendelea kuilinda na kuitunza amani yetu. Watu wanaopiga kelele kama chura analia kwenye mto, kwe, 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 mjihadhari nao sana. Lakini naomba niseme haya mambo mengine na kelele zingine zinasababishwa hata na watendaji waliomo ndani ya serikali pamoja na waliomo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kuna mambo mengi Mungu alinifunulia katika maono, nikachukua hatua ya kuwatafuta viongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka viongozi wakubwa, lakini wamenikimbia wote, wanaona mimi labda sina nipunguani fulani. Viongozi wa serikali wananikimbia kabisa. Nikajaribu tena kutafuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nikawapigia viongozi wakubwa kabisa, akipokea simu za mchungaji Mashimo anakata simu, anakata simu. Nikazungumza baadhi ya mawaziri mbalimbali, lengo ili kuwafikisha haya ambayo pia mimi nayo. Viongozi, mawaziri wengine wanasema bwana anasafiri wiki ijayo nitakuwa hapa Dar es Salaam. Wiki ijayo ilipofika, ukipiga simu wanakata simu au simu hazipatikani hewani. Kwa hiyo nina kipindi cha nyuma, mwezi mmoja uliopita nilizungumza hivi, hakuna taasisi yenye kusikiliza taarifa kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi aende mlevi, litamuendo, litamsikiliza. Umeelewa vizuri? Aende mtu kichana makopo amebeba, lakini akaingia kituo cha polisi pale CRO pale mapokezi, anataka kuzungumza jambo, atasikilizwa. Aende mtu amejinyea kwa kituo cha polisi, atasikilizwa. Aende mtu anatapika nyongo, atasikilizwa. Lakini viongozi wetu wa taasisi zingine wanao ya ajabu sana. Huyu mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya hekima zake na ukimya wake, kuna watu Wanajaribu sasa kuvuka mpaka. Huyu mama hekima aliyo nayo watu wengine wanataka kuigeuza, kumwona kwamba ni mtu wa kawaida. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hekima anayoitumia, uvumilivu alio nao, ikifikia hatua kikombe kikajaa ndani yake, mtatafutana. Mimi niombe heshima iendelee kuwepo, rais aheshimiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema wazi, kitabu cha Methali 21, kitabu cha Methali 21, Methali 21, kinachonikera Methali 21 mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Kwa hiyo moyo wa Mheshimiwa Rais upo kwenye mikono ya Mungu, lakini wewe na mimi tumechorwa kwenye viganja vya Mungu. Kuna tofauti, moyo wa mfalme kuwa mkononi mwa Bwana na sisi kuchorwa. Kwa hiyo naomba heshima iwepo. Wote mnaojaribu kuvumisha habari ambao sizo ni tatizo. Lakini vile vile niwaulize viongozi wa serikali ambao mnapenda kuandaa mikutano yenu, alafu mbele ya mikutano yenu wanakaa viongozi wa dini na vitambi vyao na majoo yao na kora zao. Kwenye kipindi hiki cha kelele za hapa na pale, hao viongozi wa dini wako wapi? Na hiyo kamati ya amani, kamati ya maridhiano iko wapi? Mbona hatuwasikii viongozi wa dini wakizungumza yale ambayo Mungu amewaagiza kwa habari ya serikali, kwa habari ya Mheshimiwa Rais? Sababu hakuna kiongozi wa siasa aliye juu ya Mheshimiwa Rais. Sisi sote tunatakiwa tuheshimu serikali, tumheshimu Mheshimiwa Rais, tumpe maua yake. Lakini nina uchungu moyoni lile ambalo amelizungumza Mheshimiwa Inspekta Jenerali Wambura, lile ambalo amelizungumza tusilipuuzie, sababu watu wajinga wajinga wako serikali. Lakini kabla IGP Wambura kutoa kauli yake jana siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2023, kuanzia mwezi wa 6 nimetafuta viongozi wa serikali, nina mambo ya kuzungumza nao, wameingia mtini kabisa, hawataki kuongea na mimi. Viongozi wa serikali hawajui nina nini cha kuzungumza, Mungu amenipa maono gani, Mungu amenipa ufunuo gani, wanapiga kona. Viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndiyo chama ambacho ndio serikali yake, chama ambacho kimeshika dola, Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshika dola, viongozi wake wengi wananikimbia. Ukiwapigia simu, wewe nani? Mchungaji Mashimo, ndi simu anakata. Ndi au una shida gani? Naomba tuonane. Nakula nini? Nakula mkato. Mimi niwaambie, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Wakati mmoja mtakuja kukumbuka shuka kumeshapambazuka. Mtakuja kukumbuka shuka kumeshapambazuka. Sababu mnadharau, mna viburi, kana kwamba nyinyi mnajua. Ndio maana nimeuliza, Dar es Salaam tuna kamati ya amani na tuna kamati na tuna tume ya maridhiano. Amen. Lakini mpaka sasa sijaona kiongozi yoyote ndani ya kamati ya amani, ndani ya tume ya maridhiano Waliosimama kuzungumza lolote kwa habari ya mambo yanayoendelea. Kwa mujibu wa Biblia, sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuheshimu serikali iliyoko madarakani. Tuheshimu nini? Serikali iliyoko madarakani.